Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu ya juma la 14 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2019. Kwanza tusikilize neno la Mungu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 26. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, akaingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana. Ndugu zangu, wazo kuu linalodhihirishwa katika sehemu hii ya Injili tuliyoisikia hivi punde ni fadhila ya imani. Imani ni fadhila ya kimungu ambayo kwayo tunamsadiki Mungu na kila kitu alichokisema na alichotufunulia, ambacho Kanisa Takatifu latutaka kusadiki kwa sababu yeye ndiye ukweli wenyewe. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1814. Fadhila hii ndiyo msingi wa wokovu wetu, kwani maandiko matakatifu yatueleza, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya 16. Twapata wokovu huo kwa kuionyesha imani yetu katika kuiishi Injili kwa matendo, kwani pia maandiko matakatifu yatuambia, na nukuu, imani bila matendo imekufa. Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya 26. Ndugu zangu, katika sehemu hii ya Injili tumesikia habari kuhusu wahusika wawili muhimu. Mhusika wa kwanza ni jumbe ambaye Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 21 hadi 42 na Mtakatifu Luka sura ya 8 aya 40 hadi 52 zinazoelezea pia kisa hiki zamtaja kuwa ni mmoja kati ya wakuu wa sinagogi aitwaye Yairo. Kwa imani anaenda kwa Yesu na kumwomba mfufue binti yake bila kuogopa viongozi wenzake katika sinagogi. Imani hiyo inamponya binti yake na kuwa mzima tena. Pia muhusika wa pili ni mwanamke ambaye amekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Kwa imani anagusa pindo la vazi la Yesu, mara ugonjwa huo unamtoka na anakuwa mzima. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunakumbana na changamoto mbalimbali ambazo zinafisha imani yetu. Swali ni je, tunakumbuka kumuita Kristo atufufue na kutufanya hai tena? Kwa kuiga mfano wa Yairo na mwanamke mgonjwa, tunaalikwa kujifunza yafuatayo. Mosi, kuiga imani yao na kumwamini Kristo ambaye ndiye chanzo cha uhai wetu, kwani changamoto zote tunazokutana nazo ni za muda tu zikilinganishwa na utukufu tutakaoupata katika uzima wa milele tulioahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Pili, kuyathamini na kuyalinda maisha ya wenzetu, tukiheshimu uhai wa kila mtu na kuchukua wajibu wa kuulinda kila tuwezavyo. Jumbe au Yairo atufundishe hili jinsi anavyopigania uhai wa binti yake. Tatu, tunaalikwa kutofuata mkumbo katika kutoa maamuzi juu ya maisha yetu wenyewe, bali daima tuifuate sauti ya Mungu inavyotuelekeza. Yairo hakufuata maneno ya waombolezaji, bali alifuata maelekezo ya Yesu. Nne, tunaalikwa kumwelekea na kumwita Yesu kwa imani kuu, Kwa ajili ya nafsi zetu kama yule mama mgonjwa alivyosali kimoyomoyo kwa imani, na kwa ajili ya wenzetu kama alivyofanya Yairo. Tano, tunaalikwa kutafuta hatua za kumwendea Yesu kwa imani na ujasiri. Tusisubiri kuombewa na kufanyiwa miujiza, kwani imani hiyo ndiyo inayotuponya na si vinginevyo. Hivyo basi, wana familia ya Mungu, hatuna budi kujitahidi kusimama kwa ari na ujasiri katika kukiri imani yetu na kuishi kwa matendo, ili kulinda hadhi ya Ukristo wetu na mwisho tuweze kustahilishwa kurithi uzima tulioahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateri Dickson Baraka wa Jimbo Katoliki la Kayanga, mwaka wa pili wa masomo ya falsafa, Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Bukoba.